Wito kwa waandishi wa habari wote, kwa sababu unajua wanahabari sisi ndo naamini ndo watu ambao wanaelewa vitu vingi sana, na watu ambao hata kwenye masuala ya elimu wao ndo wanakuwa watu wa kwanza sana kupata elimu katika umma, kwa sababu wao ndo wanakwenda kuwahoji watu mbalimbali. Kama hivi leo umekuja hapa NSSF, naamini elimu ya NSSF inaweza kuanza kukufikia wewe mtu wa kwanza kuliko mtu mwingine. Nitoe tu rai kwa waandishi wa habari kujiunga na mfuko hii ya hifadhi ya jamii, lakini vile vile waandishi wa habari kuna wale walioajiriwa na wale waliojiajiri wenyewe, wale ambao wanasema wana vile vyombo vyao vya kwenye mitandao ya kijamii. Unajua kazi yoyote ina ukomo, na ukomo wa kazi mara nyingi ndo hivyo hivyo umri. Hata mwandishi wa habari anaye atastaafu kama vile atakavyostaafu mtumishi mwingine wa serikalini, kama ni daktari au nesi au mtumishi mwingine yoyote tu. Kwa hiyo vile vile lazima tujiwekee akiba na hii mifuko ya hifadhi ya jamii, tujiunge, tujiwekee akiba na mifuko ya hifadhi ya jamii ili tutapokuja muda wa ukomo wa kufanya hizi pilika zetu, edha umri au lolote litakalokuja ambalo litakusitishia wewe kufanya hii kazi, basi mifuko ya hifadhi ya jamii kama NSSF unaingia pale ndio unaanza kukulea wewe. Kwa hiyo mimi nisisitize waandishi wa habari na vile vile ni waombe waandishi wa habari tujiunge na hii mifuko ya hifadhi ya jamii kwa manufaa yetu ya sasa na ya baadaye. NSSF tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibuni sana wanahabari.